Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na if, elif, else statement kama nilivyotangulia kusema katika video iliyopita. So kwa wale ambao wameshaangalia video iliyopita, tuliweza kujifunza kuhusiana na multiple nested decision structure na tukaweza kutengeneza simple program hii ambayo unaiona hapa. So leo tunaacha kipengele hicho na kuingia katika if, elif, else statement ambayo hiyo sasa itakwenda kutusaidia sisi instead ya kufanya hii nested decision structure ambayo muda mwingine inakuwa ni more complicated, inakuwa ni ngumu na inachanganya sana. Sasa Python wameliona hilo na wametuletea hiyo if, elif, else statement ambayo utaenda kuiona muda si mrefu jinsi ambavyo imeturahisishia sisi kutengeneza program kama hizi ambazo pengine zilikuwa zinahitaji nested decision structure. So nitakwenda kuitumia programu hii ambayo tumetoka kujifunza katika video iliyopita ya kuweza kutoa grade ya mwanafunzi kulingana na test score ambayo ameipata, lakini kupitia katika hii if, elif, else statement ambayo tutakwenda kufahamishana hapa. So tumeshajifunza statement kama vile if statement, tumeshajifunza if else statement, na hii ya leo ni if, elif, else statement ambayo tutakwenda kuicover. Sasa moja kwa moja wacha tutengeneze faili yetu nyingine ambayo tutaenda kutengeneza program ili kufahamishana hiyo if, elif, else statement inavyokuwa. Kwa hiyo moja kwa moja na program hii, kwa vile tunaenda kufanya issue hii ambayo tumetoka kuifanya katika video iliyopita, mimi nitaiita hivyo hivyo grader, lakini hii itakuwa grader2.py. Okay? Click enter. Ya hapa tayari. Na baada ya hapo, kama kawaida, ili kurahisisha na tusipoteze muda mkubwa sana hapa, nitakopi hizi control C, nitapaste hapa katika hii faili yangu mpya, lakini pia nitakopi na hii kwa sababu zote zitakwenda kuzitumia hapa, nitapaste hapa. Kama umeshaangalia video iliyopita, nadhani unajua vitu hivi vimepatikana vipi na kwa nini tumeweza kuviweka humu katika programu yetu. Kwa hiyo ningekuomba kama hujaangalia video iliyopita ukaangalia video iliyopita. Just tumedeclare variable zetu hizi, na hapa tumedeclare variable hii ambayo itaenda kuchukua data kutoka kwa yule mwanafunzi ama yule user program hii. Atahitajika kuingiza test score yake, then itahifadhiwa katika hii variable ya score. Kisha katika condition, katika hizi decision structure, instead ya kutumia nested decision structure kama hivi tulivyofanya katika video iliyopita, sasa leo tutaenda kutumia hiyo if, elif, else statement katika programu hii. Kwa moja kwa moja hapa nitatengeneza mimi programu yangu ama nitatengeneza hizo decision structure zangu, ambapo nitaanza na if kama kawaida, score, hiyo variable ambayo imehifadhi data atakayoingiza test score yake ni kubwa ama sawasawa na a underscore score, basi hii iweze kuprinti huyu grade yake ni A. Okay, kwa hiyo huyu grade yake, your grade is A. Lakini ikitokea hajapata hiyo score ambayo grade yake ni A, ije elif. Kwa hiyo hapa kuna kitu kipya hichi ambacho unakiona hapa elif, kisha mbele ya hii elif inafuata condition. Kwa score ambayo ni kubwa ama sawasawa na b underscore score, variable yetu hiyo ambayo itahifadhi range nyingine, basi huyu iprint grade yake ni B, is B. Then vile vile tunakuja tunaweka elif nyingine. Hiyo ndo if, elif, else statement inavyokuwa. Maana yake unakuwa na uwezo wa kuweka condition zaidi ya moja kwa kupitia katika hii keyword ya elif. Hii tuna uwezo mbele yake ya kuweka condition nyingine. Kwa hiyo itachekiwa condition hii, kama imeleta jibu la false, itaacha block hii haitofanya kazi, itakuja katika elif, itacheki condition hii, ikileta jibu la false pia block hii haitofanywa kazi, itakuja katika elif nyingine. Kwa hiyo kama una condition zaidi ya moja utaziweka katika hii keyword ya elif hapa mbele, utatengeneza hiyo test yako ama hiyo condition yako. So hapa score utaweka kubwa ama sawasawa na c underscore score, okay, ambayo hii itakwenda kuprint your grade is C. Okay, then hapa imebaki ya D, kwa nayo itakuwa elif. Kumbuka hiyo keyword ya elif nadhani ndio kwanza unaiona katika video hii, kwa Sababu ndio katika kipengele hichi ndipo ambapo tunajifunza if, elif, else statement. Kwa hiyo kubwa ama sawasawa na d underscore score, ambayo hii itakwenda kuprint your grade is D, is D. Okay, then baada ya hapo nadhani iliyobakia ni else, sababu kama zote hizo sizo, hamna grade zote kulingana na test score yake, huyu atakuwa amepata F tu. Kwa hiyo print, kwa hiyo hapa itafuata your grade is F. Okay, then tutakuwa tumemaliza. Very simple kulinganisha na hii nested decision structure ambayo pengine hata kama umeangalia video iliyopita pengine imekuchukua muda kuweza kuielewa hii program ambayo tulitengeneza kupitia ile multiple nested decision structure. Pengine ina sumbua sumbua, inazonga zonga, ipo more complicated, lakini hii imekwenda straight, haina mizungusho mingi. Kwa unaanza na if condition yako ya kwanza ambayo unaweka, lakini unakuja katika elif unaweka condition nyingine, unakuja katika elif nyingine, kama upo na condition nyingine unaweka, unakuja elif nyingine. Kwa kama una condition 7 8 unaziweka zote kama hivi katika huu mfumo ambao unauona. Unaanza na if then inakuja elif. Kwa itakapoenda kurun hii decision structure yetu hapa, inakwenda kucheki condition ya kwanza, if statement ya kwanza. Je, hii condition inaleta jibu la true ama false kulingana na hii value aliyotia ama test score aliyotia huyo student, na ukilinganisha na hiyo range ambayo umeweka hapa iweze kucheck, kutest. Kwa itacheki kama kaingiza 60, maana yake 60 ni ndogo ya 90, kwa sababu hii a underscore score value yake ni 90. Kwa hiyo ukiangalia condition hapa italeta jibu la false. Kwa hiyo block hii haitoweza kutolewa, haitoweza kufanywa kazi. Itakuja katika elif. Elif inakutana na condition nyingine. Umeona, unaandika condition kama unavyoandika katika hii if statement huko juu. Isipokuwa hapa instead ya kuanza if unaanza na elif. Maana unaanza na if mwanzo, alafu unafuatia elif, elif, elif. Kama kuna condition nyingine unakuja elif, condition nyingine ipo unakuja elif, unaweka condition mbele, then mwisho kama hizo condition zako zimeisha unakuja tunaweka else na kumalizia hiko kitu cha mwisho, ambapo kama vitu vyote hivi havitokuwa vimepatikana miongoni mwa hivi, pengine zote zimeleta jibu la false condition hizi, basi else itamalizikia huku, itatoa hilo jibu lilobakia. Okay, so acha tuweze kuirun programu yetu hapa na tuone itakavyotuonesha hiyo grade baada ya kutia test score. Control run, new terminal. Okay, cd decision structure, ingia katika folder yangu, then py, naweza kurun programu yetu, nimeiita grader2.py. Okay, click enter. So inatuambia enter your test score. Let's say kwanza tuingize 24. Kumbuka 24 hii ina range chini ya ile 60, maana yake ni F hii. Ukiangalia hapa hii ipo chini ya 60, hii ni F. Hizi conditions zote zitaleta jibu la false, maana yake hazitofanywa kazi zote hizi. Ikija hapa itachekiwa, italeta jibu la false kwa sababu 24 ni ndogo kuliko 90. Kumbuka kwa sababu hapa inacheki 24 ni kubwa ama sawasawa na 90, kwa sababu hii a underscore score ni hii huku ambayo ni 90. Kwa hiyo italeta jibu la false, sio kweli, 24 ni ndogo. Okay, so kama sio kweli itakuja katika condition hii ya pili. Okay, itacheki pia, itakutana na jibu ambalo sio kweli, false, haitotoa block hii, haitofanywa kazi. Itakuja na hii ya tatu, hivyo hivyo hadi mwisho. Inakuja hii katika elif condition hii itachekiwa nayo. Je, score ambayo ni 24 iliyoingizwa ni kubwa ama sawasawa na d underscore score ambayo ni hii 60? Sio kweli, sio kubwa, 24 ni ndogo. Kwa hiyo na hii imeleta jibu la false. So hapo kilichobaki ni else tu, ita print f. Kwa hapa nikiweza kurun, click enter, na tayari your grade is F, kama hivi ambavyo unaona programu yetu ilivyotupatia. So kwa mfano acha niweze kurun tena programu yangu. Okay, sasa hivi enter test score nitatia tu 98. Kumbuka 98 moja kwa moja ikianza tu hii ya kwanza. Je, score ni kubwa ama sawasawa na a underscore? Kumbuka sasa tumeingiza 98 ndio ambayo imehifadhiwa katika variable ya score. Itachekiwa a underscore score ambayo ni 90. Je, 98 ni kubwa ya 90? Ni kweli? Kwa hiyo moja kwa moja haina haja ya kushuka huku chini. Hapa hapa inafanya kazi block hii na tunaletewa your grade is A. Wacha ni click enter hapa. Okay, your grade is A kama hivi ambavyo unaona. Wacha nikuoneshe kwa mara nyingine.
Tutie test score nyingine, mfano let's say 45. Haya, 45 itakuwa bado ipo katika F hiyo. Kumbuka D inaanza 60 na kuendelea hadi kufika katika 70, I mean 69. Okay? Kwa hiyo hapa moja kwa moja tukiclick enter, your grade is F. Kama umefanya na wewe huko umeenda na mimi sambamba, umetengeneza hii program, utajaribu kuingiza data tofauti tofauti na utaona majibu ambayo utapatiwa. Kama umekwama sehemu unahisi kuna tatizo, unaweza ukaniambia katika sehemu ya comment ya video hii. So acha nikuoneshe tena kwa mara ya mwisho. Wacha tuweke sasa hivi 76. Kwa 76 hii ni C, okay? Ni C hii. Kwa hiyo hapa itakuja katika condition ya kwanza itacheki sio kweli kwa sababu 76 ni ndogo ya 90. Kwa hiyo hii haitofanywa kazi block hii. Itakuja katika condition ya pili itacheki, itakuta nayo sio kweli kwa sababu 76 sio kubwa ya hii ambayo ni 80, b underscore score hii hapa 80 sio kweli. Itakuja hii ya tatu 74 ni kubwa ama sawa sawa na c underscore score ambayo ni 70 ni kweli. Kwa hiyo hapa tutapata jibu la your grade is C. Umeona, your grade is C. Simple program, tumeweza kujifunza kuhusiana na if, elif, else statement kama hivi ambavyo unaona. So instead ya kutumia nested decision structure, unaweza kutumia if, elif, else statement na ukaweza kufanya programu yako ikarun bila tatizo lolote. Na huu ndio uzuri wa code. Umeona, tunaweza kuwa mimi na wewe tuna code, lakini tukatengeneza program, code ambazo tumezifanya ama zile logic ambazo tumezitengeneza zikawa tofauti, lakini impact ni ile ile, product ni ile ile. Kwa hiyo ndio hiyo raha ya code. Okay, so unaweza ukafanya huko na wewe na ukaona namna gani ambavyo if, elif, else statement inavyotumika. Sina la ziada katika video hii ya leo, nadhani tumeweza kukamilisha katika upande wa if, elif, else statement. So tuishie hapa, like video hii, share na wengine wapate kujifunza, subscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe, na ugonge alama kengele ili kuweza kupata notification pale tu ninapo upload video mpya. Na vile vile kama una issue yoyote imetokea ama una maswali yoyote utaniambia katika sehemu ya comment na nitaweza kukujibu huko. Usikose video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kuna kitu kinajulikana kama ni logical operators. Okay, tutakuja kujifunza kiundani na utaweza kuelewa katika video ijayo. Asante sana, tukutane wakati mwingine.